Wamethibitishwa kufariki dunia akiwemo mkuu wa majeshi ya vikosi vya ulinzi vya Kenya Francis Ogolla, huku wengine watatu wakijeruhiwa baada ya helikopta ya jeshi la Kenya KDF kuanguka na kuwaka moto katika eneo la Chepchula. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo mbalimbali vya habari nchini Kenya vimeripoti na kumnukuu msemaji wa serikali ya Kenya Bwana Isaac Mwaura aliyetoa taarifa hizo. Kulingana na ripoti, helikopta hiyo ilikuwa ikipaa kutoka shule ya sekondari ya wavulana ya Cheptula ikiwa na maafisa wa ngazi mbalimbali wa jeshi la Kenya. Timu hiyo ilikuwa imeondoka kwenye mkutano uliokuwa umeitishwa kujadili hali ya usalama katika eneo la Pokot Magharibi ambapo viongozi kadhaa wakuu walikuwepo. Inaelezwa wakazi wa maeneo hayo pamoja na mengine wamezuiwa kufika eneo la ajali huku KDF na maafisa wengine husika wakiendelea kuchunguza eneo hilo. Mkutano huo ulitajwa hapo juu uliambatana na msisitizo wa Rais William Ruto wa kutafuta suluhu ya muda mrefu na kiutendaji kwa hali ya usambazaji ambayo imekumba eneo hilo la wasiwasi. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kenya Isaac Mwaura amewaonya Wakenya kutokana na kukisia kuhusu ajali hiyo ya KDF iliyotokea Alhamis alasiri. Katika nukuu yake amebainisha kwamba, ndugu wa Kenya wenzangu, mawasiliano rasmi kuhusu ajali ya ndege ya kijeshi yatatolewa hivi karibuni. Ni taarifa kutokea huko nchini Kenya juu ya vifo vya watu watano akiwemo mkuu wa majeshi ya vikosi vya ulinzi vya Kenya Francis Ogolla. Mimi naitwa Kanaba na hizi ni habari za kimataifa.